Katika Uchumi Zone leo, licha ya bei ya gesi kuporomoka katika soko la kimataifa, shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC limetolea ufafanuzi sababu ya bei ya gesi kutoteremka nchini. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Tangu mwezi Juni mwaka 2014, bei ya gesi imekuwa ikiporomoka kila uchwao kutoka dola 100 za Marekani kwa pipa hadi kufikia wastani wa dola 54 kwa pipa mwishoni mwa mwaka jana. Hii ni kwa mujibu wa tovuti ya mafuta ya Oil Price Net. Kuporomoka huko kwa bei ya gesi katika soko la gesi ulimwenguni kulipelekea wananchi wengi kusubiri majaliwa ya kushuka kwa bei ya nishati hiyo hapa nchini, hali ambayo hadi sasa bado haijabadilika. Clouds TV imezungumza na Willing Hudson ambaye ni mkurugenzi wa operesheni za chini kutoka shirika la maendeleo ya petroli TPDC, ambaye anatolea ufafanuzi wa suala hilo.
Kwa nje kweli imeshuka sana. Ukienda Marekani dola 2, ukienda Uingereza dola 4, ukienda masoko ya Japani ambayo ndio masoko makubwa sana, Japani, India dola 6. Kwa hiyo imeshuka sana, ni kweli. Sasa hivi kwa wale ambao wanategemea yale masoko ya nje ni changamoto kubwa.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo akatolea ufafanuzi suala la ujenzi wa mradi mkubwa wa kusindika gesi asilia mkoani Lindi maarufu kama LNG.
Sasa hivi tumemaliza kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya kusafirisha gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam, na miundombinu hii inapita katika mikoa minne. Unaanzia kule Mtwara, unakuja Lindi, unapita mkoa wa Pwani, unafika mpaka Dar es Salaam.
Kuhusu muda ambao utatumika kukamilisha ujenzi wa mradi huo, mkurugenzi huyo anabainisha.
Tutakapopata mkopo inaweza ikachukua mwaka mmoja na nusu hadi miwili kukamilisha ujenzi wa miundombinu hii.
Kwa mujibu wa shirika hilo la maendeleo ya petroli nchini, kukamilika kwa mradi huo kunatarajiwa kumaliza kabisa tatizo la uhaba na ugumu wa upatikanaji wa gesi asilia nchini.
Mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone, na punde utapelekwa viwanjani.
Matokeo unayafahamu, tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds, tukupe undani wa viwanjani leo.